Watu ambao kwenye haya maisha wakishakuwa kwenye nafasi za uongozi wanajisahau sana. Tumekwenda pale Mheshimiwa Spika, unaambiwa kwamba taarifa za EFATA zipo polisi, taarifa za wananchi, yale madhila yote ambayo wanafanyiwa, taarifa hazipo. Mheshimiwa Spika, inauma sana. Wenzangu waliotangulia wameelezea kwa ujumla wake, lakini mimi nataka kusema kitu kimoja. Siku moja Mheshimiwa Spika, niliwahi kusema nikasema kwamba hii nchi kuna baadhi ya watu na kuna baadhi ya viongozi hata kama wamestaafu wako huko nje, wanaweza kupigwa mawe ukielezewa walioyafanya, kwa sababu haingii akilini. Na kwenye hili Mheshimiwa Spika, nimpongeze sana mwenyekiti wetu wa kamati Profesa Shukuru Manya. Amefanya kazi kubwa. Lobbying ya hawa watu ilikuwa ni ya kiwango cha juu. Niwapongeze waheshimiwa wabunge, wajumbe wa kamati ambao hatukukubali kushikwa kwamba hiki msikifanyie kazi, hiki msikifanyie kazi. Wale mkoani pale walionunuliwa wanaijua wenyewe. Mheshimiwa Spika, tunakaa unamuita mtu alikuwa ni kiongozi pale kwenye mkoa, unamuuliza hili jambo ilikuwaje? Anaishia tu kusema jamani, kusema za ukweli mimi naomba mnisamehe, hili jambo ilikuwa tu ni bahati mbaya. Inauma sana Mheshimiwa Spika. Leo watu pale wanashindwa kulima, leo watu pale wanashindwa kufanya shughuli zao za maendeleo. Na amewahi kutoka kiongozi mmoja akasema kwamba wale wananchi pale ile ardhi ni kubwa sana, kwamba maeneo ya wao kulima yanatosha kufanya shughuli zao, lakini tumekwenda tumeona hali halisi haiko hivyo. Mheshimiwa Spika, mimi nilikuwa na wazo jingine pia. Miaka ya zamani, miaka yetu ya nyuma huko kwenye hii serikali, ilikuwa mtu akiwa mkurugenzi, mtu akiwa labda pengine viongozi hata wakubwa kwa nafasi mbalimbali, ilikuwa moja kati ya adhabu zao, mtu akifanya makosa, alikuwa mkurugenzi Dar es Salaam, anasema huyu tunakwenda kumtupa Sumbawanga huko. Nadhani Watanzania mtakuwa mnakumbuka. Ilikuwa kuna baadhi ya maeneo yanaonekana kama vile mtu ukitolewa sehemu nyingine ukipelekwa kule ndio umekwenda kutupwa. Ninaomba serikali iangalie imetupa watu wa aina gani huko, tunaletea watu matatizo. Mheshimiwa Spika, ninasema hivi kwa sababu haingii akilini. Mnakaa mnaongea na baadhi ya viongozi, RPC yuko pale, Mheshimiwa GP najua unanisikia. RPC yuko pale, unamuuliza hili jambo limekaa kaa vipi? Anasema mimi bahati mbaya ndio nimeingia mgeni na muda fulani. Baadhi ya viongozi pale mkoani, wengine wanaweza wakasema sisi wakati mambo haya yanatokea, madhila haya yanatokea, tulikuwa wageni. Lakini ulivyokuwa mgeni, baada ya kufika hujawahi hata kusikia. Kiongozi mmoja wapo pale akasema mimi sikupata nafasi ya kwenda kuongea na wananchi, kusikia matatizo yao na mateso yao, ila nilipata nafasi ya kwenda kuongea na huyu mwekezaji nikanywa naye chai. Roho inauma. Hiyo chai ilikuwa imetiwa nini, Mheshimiwa Mwenyekiti? Mheshimiwa Spika, niendelee kusema ifuatavyo. Maana hizi chai hizi watu waga wanapewa chai huko wanajisahau, wanasaini vitu vya ajabu. Watu waga wanapewa chai hata huko nje wanatuingiza kwenye matatizo makubwa sana. Mheshimiwa Spika, lakini taasisi hii ya EFATA ninaomba serikali kwa ujumla wake ifanye uchunguzi maalumu kwake, lakini pia vile vile na kwa taasisi zote za uwekezaji Tanzania, whether ziwe za kidini au wawekezaji wa kawaida. Na ninashukuru sana kwamba kwenye wizara hii ya viwanda, biashara na uwekezaji ameingia kaka yangu Mheshimiwa Jafo ambaye ninamwamini sana. Ninaomba Mheshimiwa Jafo, huu mwamvuli wa uwekezaji in bracket huu unatutia kwenye matatizo makubwa. Yapo maeneo mengi nchini, baadhi ya watu wanalalamika mashamba yao, maeneo yao, ardhi zao zimechukuliwa na kadhalika. Nilikuwa naomba serikali ifanye tathmini kwa ujumla wake kwenye swala la uwekezaji. Lakini kwa huyu mwekezaji huyu ameshaonesha kwamba hana roho ya huruma wala hana msalie mtume.
Taarifa.
Kwa hiyo mimi nilikuwa naomba kwamba serikali huyu mwekezaji imwangalie kwa jicho la kipekee.
Mheshimiwa Lucy,
Maeneo yote ambayo amewekeza nchini serikali iweze kuangalia.
kuna taarifa Mheshimiwa Lucy inatokea wapi?
Taarifa kwa nani tena jamani? Mimi hizi taarifa.
Mheshimiwa Lucy Mayenga, kuna taarifa kutoka kwa Mheshimiwa Francis Mtinga.
Mheshimiwa Spika, ili tuweke taarifa za bunge vizuri, uwekezaji haiko tena viwanda na biashara, haipo kwenye wizara ya uwekezaji, kuna wizara yake.
Kwa nampa taarifa hiyo.
Mheshimiwa Lucy Mayenga.
Asante sana Mheshimiwa Spika, ni sahihi. Iko chini ya Profesa Kitila. Lakini naye pia namwamini ni profesa mzuri, mtendaji mzuri, kwa hiyo na uhakika kwamba mambo yataenda sawa sawa. Kwa hiyo ninachoomba, lakini pia Wizara ya Viwanda na Biashara pamoja na masuala ya uwekezaji, naye pia anaingia humo kwa njia moja au nyingine. Kwa hiyo Mheshimiwa Jafo, hili pia na wewe pia umo. Mheshimiwa Spika, nimesema kwamba taasisi hii iweze kuangaliwa upya. Taasisi hii imechukua maeneo mengi sana sana kwenye nchi. Ukiangalia maeneo ya Kilolo, taasisi hii ipo. Ukiangalia maeneo sio Handeni, taasisi hii ipo. Lakini katika haya maeneo yote, kila sehemu unakuta kwamba kuna mgogoro. Kuna kitu gani? Mheshimiwa Mwenyekiti, tunaweza tukasema kwamba baadhi ya hao wenzetu wengine kwamba ni taasisi za kidini, kuna baadhi ya mambo labda pengine tuweze kuyanyamazia nyamazia, lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, wanaoumia ni wananchi wetu na wako wengi sana. Nchi za jirani wameshaanza kuchukua hatua huko, kufungia baadhi ya makanisa, kufungia baadhi ya taasisi za kidini. Wanaamua kufanya namna hiyo kwa sababu ukilinganisha kinachofanyika na faida kwa mwananchi ni mambo ambayo hayaendi katika uwiano ambao unafaa. Mheshimiwa Mwenyekiti, lakini kwenye hili nimpongeze sana Mheshimiwa mbunge kaka yangu Deus Sangu kwa jinsi ulivyoweza kusimama bila uoga katika swala hili. Mheshimiwa Spika, unapokuwa kwenye jambo kubwa kama hili, hii ilikuwa ni vita. Maana alishaambiwa kwamba hatapita, alishaambiwa kwamba utawekewa watu, alishaambiwa kwamba hutafanikiwa kwenye hili jambo kwa sababu watu wanajua kwamba wanajua wanaokula nao. Lakini nimpongeze Mheshimiwa Deus Sangu kwa kusimamia hili bila uoga, na huu ndio uongozi unaotakiwa. Kiongozi ukiwa mwakilishi wa wananchi, usipokubali kununuliwa, hakuna jambo litashindikana, hata Mwenyezi Mungu atakuwa upande wako. Lakini Mheshimiwa Spika, ninaomba Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu yuko hapa, Mheshimiwa Doto Biteko. Ninaomba, yupo kwa niaba ya wale wengine ambao hawako hapa. Ninaomba pia na Mheshimiwa Rais afanye uchunguzi kuhusu viongozi ambao wanafaidika na yule mwekezaji pale Sumbawanga. Mheshimiwa Spika, sisi tumefika pale, mtu anaanza kukuita, unajua hili jambo liko hivi na hivi na hivi na hivi, unajua hili jambo liko hivi na hivi na hivi. Kuna watu wanafaidika pale, wanalimiwa. Mheshimiwa Spika, inauma pale ambapo mtu amekaa yuko wizarani, alafu kuna watu wanamlimia kule, wanakuja kumwambia kuna mzigo wako wa magunia 500 ya mahindi. This is not fair and this can only happen somewhere else, not in Tanzania. Mheshimiwa Spika, asante sana na kushukuru. Naunga mkono hoja, naomba Mheshimiwa wabunge waunge mkono. Tumefanya kazi nzuri bila kumuonea mtu. Asante sana Mheshimiwa Spika.